Sermon titled with The Weakness of Human Life and the Help of the Holy Spirit.
Asubuhi ya leo nimekuja na mahubiri, mada ikiwa ni udhaifu wa maisha ya mwanadamu na msaada wa Roho Mtakatifu.
Human beings may appear strong, yet they are endlessly weak. It said that Alexander the Great, who built a vast empire stretching from Greece to Persia and India around the second century before Christ, died from a mosquito bite. The hero who seemed powerful enough to swallow the whole world was bitten by a mosquito, contracted maybe malaria, and died. I think this is a representative example showing that although humans may seem infinitely strong, they are also infinitely weak and insignificant beings.
Binadamu wanaweza tokezea waonekane watu wenye nguvu kabisa ama viumbe vyenye nguvu, lakini ni wadhaifu, udhaifu usio na mwisho. Inasemekana ya kwamba Alexander yule mkuu aliyejenga ufalme mkubwa sana kutoka taifa la Ugiriki hadi Uajemi na kisha India karibu karne ya pili kabla ya Kristo. Inasemekana huyu jamaa alikufa tu kutokana na kuumwa na mbu mara moja tu. Huyu shujaa ambaye alionekana kama mtu mwenye nguvu kiasi ya kwamba hata dunia nzima angeweza kuimeza, huyu jamaa aliumwa tu na mbu mmoja akapata ugonjwa wa malaria na akakufa kutokana na ugonjwa huo. Na wazia ni mfano mzuri kabisa wa kuonyesha hata kama binadamu wanakaa wenye nguvu zisizo na mwisho, lakini pia wako na udhaifu usio na mwisho na ni viumbe vya chini kabisa.
How great a person was the prophet Elijah? Elijah was the one who led victory in 850 to 1 confrontation against the false prophets of Baal and Asherah on Mount Carmel. He was a man who embodied strong and bold power itself.
Na hebu tuwazie kuhusu Nabii Eliya. Nabii Eliya alikuwa mtu aina gani? Yeye aliongoza ushindi mkubwa kabisa dhidi ya manabii wa uongo 850 akiwa peke yake, na akawashinda katika mlima wa Karmeli, na akaonyesha kwamba alikuwa mtu mwenye nguvu na ujasiri mkubwa ndani yake.
However, in 1 Kings chapter 19, Elijah suddenly became broken in heart and in his despair said that it would be better to die, praying, "Take my life away now." This shows his weakness.
Hata hivyo, katika sura ya 19 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme, Eliya kwa ghafla tu amevunjika moyo na kisha amekata tamaa, na sasa anaona afadhali afe, na ndio maana akaomba akasema, afadhali uondoe maisha yangu kwa sasa Bwana. Hiyo inaonyesha udhaifu wake.
Through these examples, when we discover that even people who appear strong and heroic outwardly have such weaknesses within, we can realize that all human beings are weak.
Kupitia mifano hiyo ambayo nimewapa, kama utatambua, utaona ya kwamba hata kama kuna watu wanaoonekana kama ni wenye nguvu, wengine ni mashujaa kwa mtazamo wa nje, lakini bado wako na udhaifu kama ule ndani yao. Na basi tutambue binadamu wote ni wadhaifu.
In this sense, today's passage may seem simple, only one verse, but I believe it is the message that greatly helps us through special grace to understand ourselves and humanity.
Kwa mtazamo huo, andiko la leo hata kama linakaa rahisi kwa sababu ni sentensi moja pekee, lakini mimi naamini ya kwamba ni ujumbe ambao utatupa msaada mkubwa kabisa, na kupitia neema maalum kutokana na ujumbe huo itatusaidia tujielewe na tuelewe binadamu.
Let us all read today's scripture, verse 26 together.
Hebu na tusome somo la leo mstari wa 26 kwa pamoja kwa sauti.
In
The same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groanings that cannot be expressed.
Amen.
Amen.
We should be able to see two existential aspects of humanity in this passage.
Kutokana na somo hilo, tunafaa kuwa na uwezo wa kuona mitazamo miwili ya uwepo wa binadamu.
One is that every human being, without exception, you and I alike, is weak. That is why today's passage says the Spirit also helps in our weakness.
Mtazamo wa kwanza ni kwamba kila binadamu, hata kuna mmoja ambaye amekosa, kila binadamu, wewe na mimi tunafanana, tuko wadhaifu, na ndio maana andiko la leo limetuambia Roho hutusaidia katika udhaifu wetu.
The other is the hopeful news that because humans are weak beings, God has sent us the Holy Spirit to help such weak people.
Mtazamo wa pili ni mtazamo ambao unakuja na habari za matumaini kwamba kwa sababu binadamu wote ni viumbe wadhaifu, basi Mungu ametuma Roho Mtakatifu asaidie watu wadhaifu kama hao.
A person who says, "I do not know what the Holy Spirit is, so I do not need the Holy Spirit," is someone who does not know himself at all. Since such a person cannot receive the help of the Holy Spirit, he cannot truly live a joyful life of faith.
Mtu ambaye utasikia akitamka ya kwamba na mimi sijui Roho Mtakatifu ni nini ama ni nani, basi sihitaji Roho Mtakatifu. Anayetamka hivyo ni mtu ambaye hajijui kabisa kabisa, na kwa sababu mtu kama huyo hawezi kupokea msaada wa Roho Mtakatifu, basi kamwe hawezi ishi maisha ya furaha hata katika imani.
Now then, let us look at several things we must remember in relation to today's passage.
Na kwa hivyo hebu tuchunguze vitu kadhaa ambavyo imetupasa tukumbuke vinavyohusiana na somo la leo.
Firstly, an important lesson we must discover and remember from this passage is that God wants us to acknowledge our weakness.
Jambo la kwanza, na ni somo la muhimu sana ambalo imetupasa tutambue na tukumbuke kupitia somo la leo, ni kwamba Mungu anataka, anakusudia sisi tutambue udhaifu wetu.
The words in today's passage, the Spirit helps in our weakness, must be engraved into our bones. What does the Holy Spirit help us with? Nothing else but our weakness. Since He helps our weakness, we must acknowledge our weakness in order to receive the help of the Holy Spirit.
Maneno katika somo la leo ambayo yanasema na Roho hutusaidia katika udhaifu wetu ni maneno ambayo imetupasa tuyabandike kabisa ndani yetu hata kwenye mifupa yetu. Na Roho Mtakatifu naye anatusaidia na nini na katika nini? Anatusaidia si katika chochote kile ila katika udhaifu wetu. Na kwa sababu anatusaidia katika udhaifu wetu, basi ni lazima na sisi pia tutambue udhaifu wetu, ndipo tupokee msaada wa Roho Mtakatifu.
In Isaiah chapter 38 and 39, there is a story about King Hezekiah, who was considered the greatest king of Judah after David. Yet from the very first part of verse 1, Hezekiah encounters a very troubling situation. And this itself becomes grace.
Katika sura za 38 na 39 kitabu cha Isaya tunapatana na hadithi kuhusu mfalme Hezekia ambaye alichukuliwa kama mfalme mkuu kabisa katika taifa la Yuda baada ya Daudi. Na hata hivyo, katika mstari wa kwanza kabisa Ya sura ya 38 kitabu cha Isaya, tunapatana na mfalme Hezekia anakumbana na hali moja yenye shida kabisa, na hiyo pekee naweza sema ni neema.
Isaiah chapter 38 verse 1. In those days Hezekiah became ill and was at the point of death.
Isaya 38 mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa karibu kufa.
King Hezekiah and became sick and was about to die. Why did I say this become grace? Because even absolute rulers cannot escape sickness, whether king or commoner. Suffering spares no human being. Do the rich never get cancer? Are people truly happy simply because they hold high positions in the world? Suffering comes to every person without exception.
Mfalme Hezekia aliugua na akaugua hadi akakaribia kufa, na hiyo nimesema ni neema. Lakini ni kwa nini nasema ni neema? Ni kwa sababu hata viongozi wa juu kabisa wenye mamlaka nzito kabisa, hakuna yeyote anayeweza kuhepa ugonjwa. Tazama, ni mfalme yupi ama mtu wa kawaida yupi ambaye hakuteseka magonjwa? Hakuna binadamu yeyote atakayekwepa magonjwa. Tazama pia na matajiri, je, si huwa wanapata kansa? Na mtu kweli kweli anaweza kuwa na furaha juu tu ako na cheo cha juu duniani ama palipopote. Mateso huja kwa kila mmoja, na hakuna mtu ambaye anaweza hepa mateso.
Therefore, we must not divide life into two kinds, those who suffer and those who do not. No human being can escape the bondage of suffering. Rather, lives are divided into successful and failed lives according to the attitude with which people accept suffering.
Kwa hivyo hatufai tuwe watu wa kugawa maisha tukisema maisha iko pande mbili, ati kuna wale wa kuteseka na kuna wale ambao si wa kuteseka. Haifai tufanye vile na tugawe vile, kwa sababu hakuna binadamu yeyote anaweza hepa kifungo cha mateso. Badala yake tunaweza gawa na tuseme hivi, maisha yamegawanyika kuwili, kwamba kuna maisha ya kufanikiwa na kutofanikiwa kulingana na nia ambayo mtu atakuwa nayo anapopokea au kukabiliana na matatizo.
Now then, let us see with what attitude Hezekiah accepted that despairing suffering. Let us look at the Isaiah chapter 30, verse 2. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord.
Hebu sasa tuangalie na huyu Hezekia alikuwa na mtazamo gani kwa kukubali tatizo hili ama kukubaliana nayo tatizo hili ambalo lilikuwa la kukatisha tamaa. Angalia kwenye mstari wa pili kwenye Isaya 38 inasema ya kwamba basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani na akamwomba Bwana.
It says that when suffering came upon him, he turned his face toward the wall. He was a king. If he had not turned his face toward the wall, but toward the world, there would have been many things he could do as the supreme ruler. Bring me medicine that can cure my illness. Search everywhere and bring me a skilled physician. Do this, do that. As a ruler, he had the power to command whatever he wanted.
Inatuambia ya kwamba alipopata mateso, Hezekia aligeuza uso wake ukutani na kisha kaomba, na ujua alikuwa mfalme, na kama hangegeuza uso wake ukutani, badala yake ageuze uso wake duniani, Basi kungekuwa na mambo mengi ambayo angekuwa na uwezo wa kufanya kama mtawala mkuu. Pengine angesema niletee dawa iniponye ugonjwa wangu, ama aseme tafuteni hapa na pale muniletee muganga ama daktari aliye stadi kabisa, ama angesema fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile kama mtawala, kumaanisha angegeukia dunia, angetumia mamlaka yake kuamrisha chochote anachotaka.
Nevertheless, what does it mean that Hezekiah turned his face not toward the world, but toward the wall?
Hata hivyo, inamaanisha nini kwamba Hezekia aligeuza uso wake ukutani badala ya kusema aligeuza uso wake duniani?
Before this hopeless death, even though he was a king with absolute power, he confessed, "There is nothing I can do." He was thoroughly confessing his helplessness and weakness before God.
Na ambacho kilikuwa mbele yake ni mauti ambayo pale hakuna matumaini yoyote, na licha ya yeye kuwa mfalme mwenye nguvu na mamlaka kubwa awezaye kufanya chochote, bado aligeuza uso wake ukutani. Kwa maneno mengine alikuwa anamaanisha kutamka eti hakuna chochote ninachoweza kufanya mimi, kumaanisha alikiri na akakubali jinsi gani hawezi jisaidia na akakubali udhaifu wake mbele za Mungu.
During the days of the British Empire, there was a king named Canute who was very humble before God. One day, his servants placed a magnificent crown upon him and said, "O king, as the ruler of the British Empire, there is now nothing that can disobey your command."
Katika siku ambapo Uingereza ulikuwa unatawaliwa na wafalme, kulikuwa na mfalme mmoja aliitwa Canute ambaye alikuwa ni mpole sana mbele za Mungu. Siku moja watumishi wake wakamletea taji kubwa maridadi ya hali ya juu sana, wakamvalisha kichwani na kisha wakamchochea na kumwambia, "E mfalme, kama mtawala wa ufalme wa Uingereza, hakuna chochote ambacho hakiwezi kutii amri yako."
Hearing this was the king thought deeply, then took his servant to the seashore. Looking at the incoming waves, he cried out, "Waves, be still!" But the waves did not obey the king's words and continued to roll in.
Aliposikia maneno ya hawa watumishi wake, mfalme akaiwazia kwa undani kabisa, na kisha akachukua watumishi wake wakaenda kwenye ufuo wa bahari, na kwa kutazama mawimbi ambayo yalikuwa yanakuja, mfalme akapaza sauti na kusema, "Mawimbi yote tulia." Lakini mawimbi yale hayakutii amri na maneno ya mfalme, yalizidi kukuja.
At that moment, the king said, "Look, how many things in this world do not obey my command. The only one whose command cannot be resisted on this earth is God alone." Then he took off the crown he was wearing and placed it on the sand shore.
Wakati huo mfalme akasema, si munaona kuna mambo mengi ndani ya dunia ambayo hayawezi kutii amri yangu, lakini kuna mmoja tu ambaye amri yake haiwezi kukataliwa na chochote duniani, na ni Mungu peke yake. Alipomaliza hivyo, akang'oa taji aliyovalishwa akaweka chini kwenye mchanga.
While claiming to believe in this Almighty God, if we turn our face toward the world in moments of a critical crisis and become obsessed with finding worldly solutions within the world, it is a truly a shameful thing.
Kama upande mmoja tunadai ya kwamba tunamwamini Mungu mwenye nguvu zote, ilhali pande ingine tunageuza uso zetu duniani wakati tunapatana na hali ambayo ni tatanishi kabisa, na kisha tunazamisha mawazo yetu katika suluhisho za kidunia, basi pale ni jambo la kuaibisha kwa kweli kweli.
There was a young man who faithfully attended church every Sunday and worshipped well, but he did not come for 3 consecutive Sundays. On the fourth Sunday, he appeared at church looking very worn out. And the worried pastor asked him, "Why were you unable to come to church during that time?"
Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mwaminifu sana kanisani, hakukosa Jumapili yoyote, na ibada zake alikuwa anafanya vizuri kabisa ya kupendeza, lakini alikosa kuja kanisani kwa Jumapili tatu zikifuatana, na kisha Jumapili ya nne akatokezea kanisani, anakaa mtu amechakaa, mtu amechoka kabisa. Mchungaji wake alikuwa na wasiwasi, na kisha akamuuliza, ni kwa nini hukuweza kuja kanisani muda huo wote?
The young man replied, "There was a problem in my family, and in trying to solve it, I ran around busily meeting this person and that person. But the problem was not solved. So now I have come." When the suffering came, this young man turned his face not toward the world, but toward the world.
Huyu kijana akajibu, ni vile kulikuwa na shida nyumbani kwa familia yangu, nikajaribu niitatue, na kwa sababu nilijaribu kutatua, nilikuwa nakimbia hapa na pale, nilikuwa na shughuli mingi, napatana na huyu na yule na huyu na yule, lakini shida hiyo bado haikutatuliwa, na ndio maana hatimaye nimeamua kurudi. Ni kumaanisha kwamba wakati huyu kijana alipatana na mateso, yeye badala ya kugeuza uso wake ukutani, aligeuza uso duniani.
What did King Hezekiah do in such a situation? Even though he was the king of a nation, he did not turn his face toward the world. Instead, turning away from worldly methods, he faced his world, bowed down and prayed, looking at only to God.
Lakini katika hali kama hiyo, Mfalme Hezekia alifanya nini? Hata kama alikuwa mfalme wa taifa, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini hakugeuza uso wake duniani. Badala yake aligeuza uso wake ukutani, badala ya vitu vya dunia, akainama chini na kisha akiomba akimtazamia Mungu peke yake.
Isaiah chapter 30, verse 3 says, "Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes." And Hezekiah wept bitterly.
Kisha akaomba vile imesemekana kwenye Isaya 38 mstari wa 3 akisema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu.
It says that Hezekiah wept bitterly before God. When a person experiences human limitations, there is no need to explain everything to God in lengthy detail. One can simply weep. King Hezekiah wept bitterly.
Inasema ya kwamba Hezekia alilia kwa uchungu mbele za Mungu. Na wakati mtu anapatana na upungufu wa kibinadamu ama mambo kadhaa hivi na vile ambavyo vinamzuia, hakuna haja ya kuelezea Mungu maneno mengi, hadithi mingi, jambo ni moja tu, lia kwa uchungu. Vile Hezekia alilia kwa uchungu mbele za Mungu.
For us also, it means that after 6 days of suppressing a wounded heart with nothing in this world to rely on, we should come before God and weep bitterly.
Kwetu pia leo hii tumekuja kanisani, lakini siku 6 zilizopita tulikuwa pale nje duniani na tukawa tunakanyagia tu mioyo iliyovunjwa na kujeruhiwa kutokana na vitu vingi pale duniani ambavyo hakuna hata ya kutegemea. Kwa hivyo unapokuja leo mbele za Mungu unafaa ulie kwa uchungu.
When you come before God, shedding tears and making supplication, God is not like the people of the world who mockingly say how weak you are. He is the one who understands our weakness, and He is the one who embraces our weakness.
Na hata tunapokuja mbele za Mungu kwa namna kama hiyo, na tutoe machozi na tufanye dua na maombi yetu, Mungu si kama watu wa dunia ambao wakikuona unalia watakudhihaki na kukukejeli wakiuliza, na huyu analia na kama dhaifu sana ndio maana analia. Mungu hayuko vile. Mungu ni yule ambaye anaelewa udhaifu wako na ni yule ambaye atakukumbatia hata katika udhaifu wako.
At such times, the answer God gives is clear. As written in verse 5, I have heard your prayer and seen your tears. We must surely receive the grace when we pray and worship.
Na unapoomba hivyo na ulie kwa uchungu mbele za Mungu, nyakati kama hizo ndipo Mungu naye hutoa jibu wazi na safi na kamili, kama vile imeandikwa kwenye mstari wa 5 alivyomwambia Hezekia kwamba nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako. Kwa hivyo imetupasa hakika tupokee neema hii tunapoomba na tunapofanya ibada.
You must come before God and lay out your wounds. You must honestly confess your weakness. God, I pretend to be strong, but in reality, I am endlessly weak. It is too difficult for me to care for my family as the head of the household. My business is not going well, and it is very hard. There is no joy in my heart, and life is too difficult. And then try weeping bitterly like a King Hezekiah.
Basi imekupasa uje mbele za Mungu na uweke chini majeraha yako yote. Na kisha imekupasa uongeleshe Mungu kwa uwazi bila kuficha chochote, kwa uwazi kabisa muambie udhaifu wako. Unaweza mwambia Mungu, niko hapa, najifanya niko mwenye nguvu, lakini kusema kweli kweli niko na udhaifu usio na mwisho. Na ni vigumu sana kwangu mimi kama kiongozi wa nyumba kuongoza nyumba yangu na kutunza familia yangu. Tazama Bwana, biashara yangu haiendi vizuri, hali imekuwa ngumu, hakuna furaha ndani ya moyo wangu na maisha yamekuwa magumu kabisa. Na maanisha tamka na uongee na Mungu kwa uwazi wa moyo wako, na kisha jaribu ulie kwa uchungu sana kama vile Mfalme Hezekia.
And then the Holy Spirit will say, I am the Holy Spirit sent to help your weakness. I myself will help you. Do not forget that he says this and helps our weakness.
Na unapofanya hivyo ndipo Roho Mtakatifu atakwambia, mimi ni Roho Mtakatifu niliyetumwa nije nikusaidie katika udhaifu wako. Kwa hivyo sikiza na kuambia, mimi mwenyewe Roho Mtakatifu nitakusaidia. Na baada ya pale usije ukasahau ya kwamba Roho Mtakatifu alikuambia hivyo, na vile alikuambia hakika atakusaidia katika udhaifu.
Secondly, what we must remember is that although it is necessary to acknowledge our weakness, it is important to connect that weakness to dependence on the Holy Spirit.
Jambo la pili, Jambo la pili ni hata kama ni lazima tukumbuke ya kwamba ni muhimu kutambua udhaifu wako, lakini hatua ingine ya muhimu zaidi ni ushatambua udhaifu wako, shikanisha udhaifu wako na kutegemea Roho Mtakatifu.
However, honestly speaking, as we live our lives, it is difficult to take the attitude of revealing our weakness like King Hezekiah. This is because when we acknowledge our weakness, serious side effects can arise.
Hata hivyo, kusema kweli kweli kabisa, tunapoishi maisha yetu ni vigumu kabisa kuchukua mkondo huu wa Mfalme Hezekia wa kudhihirisha wazi na udhaifu wako ni gani na gani. Vigumu sana kwa watu kutamka na kukiri, na ni kwa sababu unajua kama utakiri, kama utakubali, kama utatambua udhaifu wako, kuna madhara ambayo yatafuata, yatainuka, na ndio maana si rahisi kuchukua mkondo huo.
What is the side effect? The moment a person acknowledges his weakness, if he is not careful, he may begin to think, am I a useless person? As a result, His self-esteem can collapse, and he may fall into deep self-condemnation.
Madhara ambayo nasema hapa ni magani? Wakati mtu anatambua udhaifu wake na pengine akiri ama haikubali tu, chunga sana. Wakati kama ule ndipo utapata mtu anaanza kuwazia ama niko mtu bure kabisa, niko mtu ambaye hana maana, na matokeo ni kwamba ujasiri wako utaporomoka chini mara moja, na tutajipata katika ile tabia na nia ya kujilaumu na kujishuku sana kwa undani.
When one realizes that all his labor and efforts have come to nothing, he feels helplessness and discouragement and despair over his weakness may come upon him. Thus, he finds himself standing at a dead end in life.
Na wakati mtu anatambua ya kwamba na bidii zake zote ambazo amefanya kumbe zilikuwa ni bure, pale ndipo anahisi kana kwamba sasa hapa siwezi kusaidika. Na hivyo ndivyo anakata tamaa, anavunjika moyo juu ya udhaifu ambao umekuja juu yake, na hiyo inamfanya ajipate katika hali ambapo ni kufa au kupona, amefika mwisho.
Therefore, the Bible compares human beings to fragile jars of clay, the 2 Corinthians chapter 4 and 7. But we have this treasure in jars of clay to show that this all surpassing power is from God and not from us.
Na ndio maana Biblia ikalinganisha binadamu na vyombo vya udongo ambavyo ni hafifu na dhaifu kabisa. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo ili adhama kuu ama dhamana kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu.
We are not iron vessels, but clay jars. So, because we are weak, we are easily hurt and easily broken. We say that we are wounded because of the environment around us, our circumstances, or evil people who hurt us. But in reality, it is because we are weak clay jars that we are easily broken and easily wounded.
Jua ya kwamba sisi si vyombo vya chuma, hatujatengenezwa kwa chuma, bali sisi ni vyombo vya udongo, na kwa hivyo sisi tuko wadhaifu, tunaweza umizwa kwa urahisi, tunaweza vunjika kwa urahisi. Lakini mara kwa mara tunasema ya kwamba nimejeruhiwa, nimevunjika moyo kwa sababu ya mazingira ambayo yamenizunguka, ama kwa sababu ya hali ambayo imenizunguka, ama kwa sababu ya watu waovu walioniumiza. Lakini kusema kweli kabisa, uliumia ama ulivunjika ni kwa sababu wewe mwenyewe ni chombo cha udongo ambacho ni dhaifu, ambacho ni rahisi kuvunjika ama kuweza kubomoka.
Do not say, "God, why are there so many trials for me? Or why do people hurt me so much?" Of course, those people may indeed be wicked, but fundamentally, you must also realize that because you are weak like a clay jar, you are easily broken, tempted, and wounded even by small things.
Kwa hivyo usije ukasema ya kwamba Mungu, kwa nini majaribu mengi yananiandama, ama kwa nini watu huniumiza tu kila wakati na wananiumiza sana. Usije ukajiuliza maswali kama yale. Bila shaka kunaweza kuwa na watu kama hao ambao ni waovu, watakuumiza, watakusumbua, lakini kimsingi kabisa lazima na utambue ya kwamba kwa sababu wewe mwenyewe ni chombo dhaifu kama chombo cha udongo, ndio maana unaweza bomoka kwa urahisi, unaweza shawishika kwa urahisi, unaweza jeruhiwa kwa urahisi kutokana na vitu vidogo vidogo.
Then how should we solve this problem of being weak like clay jars? It is necessary to acknowledge our weakness, but it is important to connect that weakness to dependence on the Holy Spirit, who promised to help our weakness.
Sasa kama hali ni hivyo, tutawezaje kutatua shida hii ya kuwa wadhaifu kama chombo cha udongo? Basi pale inahitajika kwanza tambua na ukubali udhaifu wako, lakini ya muhimu zaidi, udhaifu wako ambao umeutambua, shikanisha na kule kutegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ameahidi ya kwamba atatusaidia katika udhaifu wetu.
While acknowledging our weakness, we must experience what the Apostle Paul experienced, who, with the great help of the Holy Spirit in the love of God, declared, "When I am weak, then I am strong."
Na tunapotambua na kukubali udhaifu wetu, inafaa tushuhudie ambacho Mtume Paulo alishuhudia. Mtume Paulo ambaye kwa msaada mkubwa wa Roho Mtakatifu na katika upendo wa Mungu alitangaza na akasema, ninapokuwa mdhaifu ndipo ninakuwa mwenye nguvu.
According to 2 Corinthians chapter 12, verse 7, the Apostle Paul had a fatal weakness described as a thorn in the flesh. A messenger of Satan was given to me to torment me in order to keep me from exalting myself. It troubled him so much that he prayed to God about it several times.
Katika ama kulingana na waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 7, Mtume Paulo alikuwa na udhaifu hatari kabisa ambaye alieleza kama mwiba katika mwili, na akasema ya kwamba mjumbe wa shetani alitumwa kwake ili ampige, ili amtese, ndiyo kwamba yeye Paulo asije akafika mahali anajivuna, anajisifa, anajigamba, na hiyo ilimsumbua sana kiasi ya kwamba aliombea mbele za Mungu mara kadhaa.
The 2 Corinthians chapter 12, verse 8, three times I pleaded with the Lord to take away from me.
Ndio maana Wakorinto wa pili 12 mstari wa 8 akasema, kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
And the expression, I pleaded with the Lord three times, there is a desperate earnestness in pleading with God, even while knowing that God was refusing the request. As he desperately, desperately prayed for the problem of the thorn in the flesh to be removed, how did God respond?
Katika tamko lake akisema ya kwamba nilimsihi Bwana mara tatu, inatuonyesha alikuwa na hamu fulani nzito, bidii fulani nzito ya kusihi Mungu, hata kama najua Mungu atakataa kumsaidia, lakini akazidi tu kuomba kabisa kwa ajili ya shida hii ambayo alitaja kama mwiba katika mwili iondolewe. Lakini alipozidi kwa bidii kumsihi Mungu hivi, hata anasema mara tatu, naye Mungu alijibu namna gani?
The same Corinthians verse 9, but he said to the Apostle Paul, "My grace is sufficient for you."
Katika sura hiyo hiyo mstari wa 9 sehemu ya kwanza, naye Mungu akaniambia mimi Mtume Paulo, neema yangu ya kutosha.
How frustrating this was must have been. The Apostle Paul was saying that this was causing him suffering. Yet God said, that is enough. My grace is sufficient. I myself do not feel sufficient. So why does God say it is sufficient?
Umesema amina, lakini Mtume Paulo pale alikuwa amechanganyikiwa. Yeye anateseka, anateseka, lakini Mungu naye anamwambia ati hiyo ni neema yangu na imekutosha. Sasa Mtume Paulo akasumbuka zaidi juu yeye anateseka, lakini Mungu anamwambia hapana, hiyo imekutosha na ni neema yangu. Yeye Paulo upande wake, mimi sijatosheka, unaniambia nimetosheka, unamaanisha nini?
In your life of faith, many such conflicts arise with God. Clearly, I am not okay right now. Yet, there are times when God says, my grace is sufficient for you.
Ni vile vile katika maisha yetu ya imani pia kunakuwa na migogoro mingi inayoinuka wakati mtu anahusiana na Mungu, Na kwa uwazi kabisa, we unaona hauko sawa, uko katika shida, unasumbuka kabisa, lakini nyakati kama zile ndipo unasikia Mungu naye anakuambia neema yangu imekutosha.
This is the explanation God gives concerning this simply.
Na kisha Mungu hajasema tu hivyo akamalizia neema yangu inakutosha, ameielezea kwa urahisi ifuatavyo.
The same verse 9, for my power is made perfect in weakness.
Kwenye mstari huo wa 9, baada ya kusema neema yangu imekutosha, anaielezea kwa kuongeza akisema, maana uweza wangu hutimilika, hukamilika katika udhaifu.
When we look closely, Paul's solution for dealing with the problem of weakness and God's solution were different.
Kwa hivyo ukichunguza kwa undani kabisa pale, njia ya Paulo ya kusuluhisha shida yake ya udhaifu ni tofauti kabisa na njia ya Mungu ya kuisuluhisha.
As for how Paul thought this problem of weakness should be solved, he believed that if his weakness could be removed and replaced with strength, then the suffering caused by his weakness would be resolved. In contrast, God said that was not the way. Rather, your weakness and your thorn must become tools that lead you to depend on the strong God.
Vile Paulo aliwazia kwamba shida hii ya udhaifu wake utaondolewa, yeye aliamini ya kwamba kama tu udhaifu wake utaondolewa kwanza, na ukishaondolewa ubadilishwe na nguvu, pale ndipo mateso yake yaliyosababishwa na udhaifu ule yatakuwa yameondolewa, yametatuliwa. Aliwazia hivyo. Lakini upande mwingine Mungu alisema si hivyo kabisa. Mungu anamwambia upande mwingine ya kwamba udhaifu wako na mwiba wako lazima itakuwa chombo ambacho kitakuongoza ufike pale ambapo unamtegemea Mungu mwenye nguvu kabisa.
The reason conflicts arise in the life of faith is precisely because of this difference in perspective. When Paul realized this, how did he respond?
Na sababu ya kupata ya kwamba katika maisha yetu ya imani mtu kibinafsi unapata kuna migogoro, hii hauelewi, hii hauelewi, unachanganyikiwa. Sababu kuu inakuwa ni hii tofauti ya mtazamo, mtazamo wako na wa Mungu tofauti. Lakini wakati Paulo alitambua hiyo, na alijibu aje?
2 Corinthians chapter 12 verse 9 says, "Therefore I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest upon me."
Paulo alipotambua hivyo, kwenye mstari huo huo wa 9 sehemu ya mwisho akasema ya kwamba basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
He said that he greatly rejoiced even though he did not receive the answer to his prayer. Now he understood God's way. God's method is not to work like Superman by removing the weakness within you, but rather to lead you not to despair because of your weakness, to help you look to the stronger and to guide you to depend on the powerful Holy Spirit.
Amen. Paulo pale anasema ya kwamba anafurahia, na si furaha kidogo, furaha nyingi kabisa, hata kama bado hajapokea jibu la ombi lake. Sasa pale Paulo ameelewa njia ya Mungu ya kusuluhisha ni gani, ndio maana anafurahia pakubwa. Na mbinu ya Mungu si kazi ya Superman ambaye atakuja na kuondolea udhaifu wako mara moja. Badala yake Mungu atakuongoza usikate tamaa kwa sababu ya udhaifu wako. Badala yake atakusaidia ili umtazamie Mungu mwenye nguvu peke yake, na atakuongoza umtegemee yeye pekee katika nguvu za juu sana za Roho Mtakatifu. Amen.
Therefore, the Apostle Paul boasted about his weakness. To boast means that he considered his weakness something honorable.
Why is weakness something to boast about? Because the power of Christ comes to rest upon it.
Ndio maana Mtume Paulo akajisifia, akajivunia udhaifu wake. Na hapa kujisifia na kujivunia inamaanisha sasa anahesabu udhaifu wake ni kitu cha heshima sana, kitu cha thamana sana. Na kwa nini kiwe cha thamana hivi? Ni kwa sababu pale ndipo nguvu za Kristo zitakuja na zitulie na zifanye kazi.
The word rest in the original Greek means to live together or dwell together. Therefore, since the strong power of Christ dwells together with him, Paul's weakness no longer remained weakness, but was replaced by the strong power of Christ.
Na pale anasema ya kwamba nguvu za Kristo zitatulia, zitakaa juu yangu. Neno pale kutulia ama kukaa juu, Kigiriki kiasi linamaanisha kuishi pamoja ama kudumu pamoja na. Kwa hivyo, kwa sababu nguvu nzito za Kristo zilidumu pamoja na Paulo, basi udhaifu wa Paulo kamwe haukubakia udhaifu tena, ulibadilishwa na nguvu nzito za Kristo.
This is why in the latter part of verse 10, the apostle said, "For when I am weak, then I am strong." Let me ask you this then, because some people think that maybe Apostle Paul suffered from all the his life. He suffered from this wickedness of the thorn of flesh, servant of the Satan. Think like this. Then I ask you, did Paul spend his whole life suffering in sickness because of the thorn in the flesh and living spiritually oppressed because of the messenger of Satan?
Na ndio maana sehemu ya mwisho ya mstari wa 10 Mtume Paulo akawa na uwezo wa kusema ninapokuwa mdhaifu ndipo ninakuwa mwenye nguvu. Lakini naomba niwaulize swali pale, kwa sababu watu wengi hudhania eti Paulo aliishi maisha yake yote akiwa na udhaifu huu na mwiba huu wa mwili na aliteseka sana juu aliletewa mjumbe wa shetani. Ndio maana nataka nikuulize, je, Paulo aliishi maisha yake yote akiwa katika mateso ya ugonjwa eti kwa sababu mwiba wa kimwili ulikuwa juu yake? Na je, aliishi maisha yake ya kiroho akiwa ameteswa na kujifinya kabisa kwa sababu ya yule mjumbe wa shetani aliyetumiwa?
Of course not.
Bila shaka hapana.
When the Lord said to Paul, "My grace is sufficient for you," we was not saying, stop asking to be healed and live weak, suffering with your thorn in the flesh. Rather, he meant, you are weak, but through my strong power, I will make you strong as well. Just as he said, my power is made perfect in weakness. Believe that God received the Lord's perfect power, demonstrated authority, overcame the thorn in the flesh, defeated the messengers of Satan, and lived victoriously.
Wakati Bwana alimwambia Paulo ya kwamba neema yangu ya kutosha, Bwana hakuwa anamaanisha ati Paulo achana na kutafuta uponyaji, we utaishi hivyo mdhaifu hadi mwisho, utateseka na mwiba wa kimwili hadi mwisho. Bwana hakuwa anamaanisha hivyo. Badala yake akisema neema yangu imekutosha, alikuwa anamaanisha ndiyo Paulo, wewe ni mdhaifu, lakini kupitia nguvu zangu zito nitakufanya uwe na nguvu pia kama mimi. Na kama vile tu Mungu alivyosema ya kwamba nguvu zangu hukamilika katika udhaifu, naomba msiwe kama watu wa dunia ambao wanaamini Paulo aliteseka maisha yake yote. Muamini ya kwamba Paulo alipokea nguvu kamilifu za Bwana, akaonyesha mamlaka ya Bwana, akashinda mwiba wa mwili, akashinda yule mjumbe wa shetani na akaishi maisha ya ushindi daima. Amen.
Therefore, do you also have something like a thorn in the flesh? Then thorn has been allowed by God so that you may not become proud. But do not be discouraged.
Because of such problems and suffering. Instead, depend on the Holy Spirit who helps such weaknesses, and through the Lord's power being with you, may you, like the Apostle Paul, overcome the thorn in the flesh, break the schemes of Satan, and live victoriously, receiving blessings and answers to prayer.
Kwa hivyo jiulize na wewe pia, je, leo hii uko na kitu ambacho ndani yako ni kama mwiba wa mwili? Basi jua ya kwamba mwiba ule ulikubaliwa na Mungu kusudi kwamba usije ukajivuna ukawa na kiburi. Ndio maana akaruhusu. Lakini pande nyingine pia usivunjike moyo kwa sababu ya matatizo na mateso kama yale. Badala yake tegemea Roho Mtakatifu anayetusaidia katika udhaifu wetu, na kupitia nguvu za Bwana ambazo umepewa ama ambazo utapewa, naomba ya kwamba uwe kama Mtume Paulo, ushinde mwiba huo wa mwili, ubomoe mbinu zote na njama zote za shetani, na uishi maisha ya ushindi na upokee baraka na majibu ya maombi yako. Amen.
It says that the Holy Spirit helps our weakness. But more specifically, what kinds of weaknesses does he help us with? Looking at Romans chapter 8, where today's passage is found, we can see several things.
Inasema ya kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu, lakini tukiongea kwa undani na kihalisi kabisa, ni aina gani ya udhaifu ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia kwalo? Ukitazama sura ya 8 ya kitabu cha Warumi ambapo tumetoa somo la leo, utapata mifano kadhaa ya udhaifu ambayo Roho Mtakatifu hutusaidia kwalo.
First, the Holy Spirit is the one who sets us free from condemnation.
Kwanza kabisa, Roho Mtakatifu ni yule anayetuweka huru na kulaumiwa ama lawama.
Romans chapter 8 verse 1 to 2. We read it together.
Warumi 8:1-2, hebu tusome pamoja.
Therefore,
there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. Amen.
The law of the Spirit who gives life refers to the power of the Spirit of life. We are weak people who easily fall into condemnation, guilt, and self-criticism. But the Holy Spirit transformed us into blessed people of God in whom there is no condemnation.
Inasema ya kwamba Yesu Kristo kupitia Roho yule anayeleta uzima, inamaanisha Roho yule anayeleta uzima inamaanisha nguvu za Roho wa uzima. Na hapo ni kumaanisha sisi ni viumbe vidhaifu ambavyo ni rahisi sana tuangukie lawama, hukumu, hatia na kujihukumu, kujidharau. Lakini pande ingine Roho Mtakatifu anatubadilisha ili tuwe watu wabarikiwa wa Mungu ambao ndani yao hakuna hukumu, hakuna hatia na hakuna lawama.
Secondly, he helps us not to fall into wrong thinking.
Ya pili, Roho Mtakatifu anatusaidia tusiangukie mawazo mabaya.
Read it together, Romans chapter 8, verse 5 to 6.
Tusome pamoja. Warumi 8:5-6 pamoja. Those who live according to the flesh have their minds set on what the flesh desires. But those who live in accordance with the Spirit have their minds set on what the Spirit desires. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Amen.
Because we have a sinful nature, we easily fall into fleshly thoughts that only lead to destruction whenever there is an opportunity. But the Holy Spirit leads us to think according to the Spirit and guides us into life and peace.
Kwa sababu sisi wenyewe ndani yetu kuna asili za dhambi, Ndio maana ni rahisi sana tuangukie mawazo ya kimwili mabaya ya kutuongoza katika uharibifu, na kila wakati kunapopatikana fursa tunafuata mawazo yale mabaya. Lakini pande ingine, Roho Mtakatifu anatuongoza tuwazie tu kulingana na Roho, na anatuongoza tuelekee katika uzima na amani.
Thirdly, the Holy Spirit enables us to overcome evil deeds.
Ya tatu, Roho Mtakatifu anatuwezesha tushinde matendo maovu.
Read it together.
Hebu tusome pamoja.
Romans chapter 13.
Warumi 8:13 pamoja. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live.
Everyone, it is not my own willpower that changes my evil behavior. I believe that the power to break away from sinful conduct comes from the Holy Spirit. I hope you will, through the help of the Holy Spirit, break the free from alcohol, cigarettes, drugs, the evil habits, and the deeds of flesh.
Basi kila mmoja jua ya kwamba, na usije ukajiambia ya kwamba ni kwa nguvu zangu mimi mwenyewe ndio naweza badilisha tabia zangu ovu. Umejidanganya. Amini ya kwamba nguvu za kuvunja asili zote za dhambi na matendo ya dhambi na maovu, nguvu zile zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Natumai ya kwamba na wewe pia kupitia msaada wa Roho Mtakatifu utajiweka huru, utoke kwenye pombe, toka kwenye sigara, toka kwenye dawa za kulevya na matendo maovu na hata matendo ya kimwili.
The Holy Spirit is not one who blames us for being weak. Rather, He leads us so that we do not fall into despair when discouraged and when we are weak, shedding tears and struggling. He says, "Come to me also, depend on me. I am the mighty God, and I will help you."
Roho Mtakatifu si yule ambaye ni wa kulaumu ama kukulaumu kwa sababu uko mdhaifu. Hapana, badala yake Roho Mtakatifu anakuongoza ndio kwamba usijipate umekata tamaa, umevunjika moyo, na wakati ambapo uko mdhaifu unatoa machozi na unang'ang'ana, pale ndipo Roho Mtakatifu anatokezea na kisha nakuambia, njoo kwangu pia, nitegemee mimi, mimi ni Mungu mwenye nguvu, nami nitakusaidia.
It has been quite a long time now. I remember when I was ordained as a pastor about 40 years ago. God, when the senior pastors lay their hands on my head and pray for me, please, you yourself lay your hands on me and pray for me. Give me great power, help me preach well, and bless me to pastor a large church.
Si muda mrefu, okay, imekuwa muda mrefu kiasi hadi wa leo. Nakumbuka wakati ambapo niliwekelewa mkono nikatiwa wakfu kama mchungaji miaka 40 iliyopita. Kabla ya sherehe hiyo nilikuwa naambia Mungu, Mungu, wakati wachungaji wakuu wataniwekelea mkono kichwani na waniombee, naomba tafadhali wewe mwenyewe mkono wako mwenyewe uniwekee na uniombee wewe mwenyewe na unipe nguvu kubwa, nisaidie nihubiri vizuri sana na nibariki watu wengi kwa kanisa kubwa niwe naongoza.
From my youth, how wonderful it would have been to become a great pastor who displayed much power, preached well, and built a large church. Then I could do much work for God and give much glory to Him.
Na ujue nilikuwa kijana wakati huo, nilikuwa umri kama kijana kijana, na ingekuwa ya kupendeza sana ati kwa umri wa kijana niko mchungaji mkubwa anaweza kuonyesha nguvu kubwa za Mungu, anahubiri vizuri na amejenga kanisa kubwa. Itakuwa ni jambo la kufurahisha kama kijana, na nasema hivyo juu ingeniwezesha nifanye kazi kubwa ya Mungu na nimpe Mungu tukufu mkubwa zaidi.
But God did not answer the prayer. Power did not appear. I could not preach well, And the church did not grow. So I became very disappointed, thinking that perhaps God did not want to bless me.
Lakini unajua Mungu hakujibu maombi hayo na nguvu hazikukuja, hata kuhubiri sikuwa nahubiri vizuri na kanisa langu halikukua, na kwa kiwango fulani nikavunjika moyo kabisa, nikiwazia pengine Mungu hataki kunibariki.
But one day he gave me enlightenment, my servant, I do not want you to become a pastor who depends on your own abilities because power is greatly manifested. You preached well and your church becomes large. Because you are weak, I want you to become a pastor you who depends on me more.
Lakini siku moja nikapata uamsho, mwongozo kutoka kwa Mungu, nikapambanukiwa. Nikasikia ni kama Mungu ananiambia, mtumishi wangu, sitaki uwe mchungaji ambaye atategemea uwezo wake mwenyewe, eti juu ulidhihirisha nguvu za Mungu, eti juu ulihubiri vizuri, eti juu kanisa lako ni kubwa. Sitaki hivyo. Vile tu ulivyo mdhaifu, kwa sababu uko mdhaifu, nataka uwe mchungaji ambaye atanitegemea mimi zaidi na zaidi.
After receiving this enlightenment words, I shed many tears of repentance. So now I depend only on the Father, the Lord, and the Holy Spirit. I pray, Father, I can do nothing. You must do it for me. Please personally take charge of the ministry as well.
Baada ya kupokea maneno hayo ya kuniamusha kabisa, nikatokwa machozi mengi kabisa katika toba, na ndio maana kwa sasa mimi nategemea Baba Mungu peke yake, Bwana peke yake, Roho Mtakatifu peke yake. Na naomba Baba, siwezi chochote, lazima unifanyie mimi, na tafadhali naomba wewe mwenyewe Mungu husika katika huduma yangu pia, ifanye wewe mwenyewe.
Even when I come to sanctuary on Sunday to preach, I pray in my office, Father, I am now going to preach.
Hata ninapokuja hekaluni kila Jumapili kuhubiri, huwa naomba kwanza ndani ya ofisi nikisema, Baba, tazama sasa naenda kuhubiri.
I cannot preach. Holy Spirit, please preach for me. I am only following the Holy Spirit. Holy Spirit, please give grace to each and every church member and transform them. Even just before coming up to the pulpit, I prayed like this.
Naomba nikisema, Baba, tazama naenda kuhubiri, lakini mimi sitahubiri. Roho Mtakatifu tafadhali hubiri kwa niaba yangu. Naomba Roho Mtakatifu pekee, mimi nitakufuata vile unataka. Roho Mtakatifu tafadhali peana neema kwa kila mshirika na ubadilishe kila mmoja wao. Hiyo nikiwa kwa ofisi, hata kabla tu ya kupanda madhabahu pia kwa unyamavu pia naomba vile vile.
Even when church members come to receive a prayer, I pray inwardly, Holy Spirit, please pray through me. I have no power or Holy Spirit. So Holy Spirit, please work. In this way, even these days, I depend greatly on the Holy Spirit.
Hata wakati washirika wanakuja kwangu kupokea maombi, huwa naomba kindani ndani, nasema Roho Mtakatifu tafadhali waombee kupitia mimi. Mimi sina nguvu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tafadhali tenda kazi, waombee. Na kwa namna kama hiyo, hata siku za leo nategemea kabisa kabisa pakubwa Roho Mtakatifu.
In whatever we do, we must depend on the Holy Spirit who helps our weakness. Holy Spirit, I am ignorant. Please help raise my children. Please also lead my family. Holy Spirit, I have no ability. Please manage my business as well. When we confess our weakness like this and depend on the Holy Spirit, He rejoices, does not blame us for our weakness, and actively helps us.
Kwa chochote ambacho tunafanya, basi imetupasa na ni lazima tumtegemee Roho Mtakatifu anayetusaidia katika udhaifu wetu. Na ni kumaanisha Hata na udhaifu wetu tukiri mbele za Roho Mtakatifu, ukisema Roho Mtakatifu, mimi sina umaarufu, sina maarifa, naomba tafadhali nisaidie kulea watoto wangu, naomba tafadhali nisaidie kuongoza familia yangu. Roho Mtakatifu, sina uwezo, ndio maana nakuomba tafadhali nisaidie kuendesha biashara yangu vizuri. Yaani unapokiri udhaifu wako hivi mbele za Roho Mtakatifu na kumtegemea Roho Mtakatifu kikamilifu, anapokusikia ye Roho Mtakatifu anafurahia sana, na pale utapata hata kulaumu kwa ajili ya udhaifu wako, badala yake atatia bidii, atachangamka kabisa kukusaidia wewe.
Thirdly, what we must remember about the Holy Spirit who helps our weakness is that we should be able to feel the heart of the Holy Spirit who groans in order to help us.
Ya tatu, Jambo la tatu ni kwamba ambacho imetupasa tukumbuke kuhusu Roho Mtakatifu anayetusaidia katika udhaifu wetu ni kwamba sisi lazima tuwe na uwezo wa kuhisi ndani ya mioyo yetu, tuhisi moyo wa Roho Mtakatifu anayeugua kabisa akiwa na kusudi ya kutusaidia.
Looking at the latter part of verse 26 of today's scripture, it says, we do not know what we ought to pray for. It says that He helps our weakness, and there may be many kinds of weaknesses we possess. Our faith may be weak, our patience lacking, or our weakness may be lack of love. But from the Holy Spirit's perspective, the weakness we especially see as needing help is that we do not know what we ought to pray for.
Ukiangalia sehemu ya mwisho ya mstari wa 26 andiko la leo, utapata pahali inasema ya kwamba kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. So kabla iseme hivyo, imesema ya kwamba Roho Mtakatifu tusaidie katika udhaifu wetu, na kwa kweli tunaweza kuwa na udhaifu mwingi, udhaifu huu na huu na huu ndani yetu, na imani yetu pia inaweza kuwa iko dhaifu, uvumilivu wetu unaweza kuwa ni mdhaifu, tunaweza kuwa na udhaifu katika upendo, tumepungukiwa nao, na pale pote ndiyo Roho Mtakatifu anaweza taka atusaidie, na pengine pia tunaweza taka atusaidie pale. Lakini kwa mtazamo wa Roho Mtakatifu, udhaifu ambao unahitaji msaada zaidi ya yote ni ya kusema hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
The words, we do not know what you ought to pray for, means that the weakness is not merely failing to pray, but rather praying incorrectly even while praying. Not praying at all is obviously a weakness. But even when you pray, the Holy Spirit says, you are not praying properly right now. You do not know what you ought to pray for.
Maneno yale pale ya kusema hatujui kuomba jinsi tupasavyo inamaanisha kwamba si udhaifu tu wa ile kuomba juu juu peke yake, lakini inamaanisha ndiyo unaomba, lakini unaomba kwa njia ambayo haifai, kwa njia ambayo haifai kabisa. Kwa hivyo kule kutoomba kabisa, ndiyo hiyo ni waziwazi, hiyo ni udhaifu. Lakini hata kama unaomba, kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuangalia hivi anakuambia, na unaomba kwa njia ambayo haifai, haujui kuomba jinsi ikupasavyo kuomba.
And then what kinds of a prayer is the prayer that knows what ought to be prayed for? When we think of a prayer, the prophet Elijah comes to mind. Through prayer, he stopped the rain, caused it to return again, and even called down fire from heaven on Mountain Carmel.
Na sasa pale ni aina gani ya maombi ambayo imetupasa sisi tuombe? Tukiwazia kuhusu maombi kwa undani, kawaida watu wengi atakaye kuja akilini mwetu ni Nabii Eliya. Ni kwa sababu kupitia maombi Nabii Eliya alisimamisha mvua, kupitia maombi alisababisha mvua hiyo ikarudi, na kupitia maombi akashusha moto kutoka juu mbinguni katika mlima wa Karmeli.
Elijah's prayer on Mount Carmel was a prayer with life and death at stake. It was a spiritual battle in which failure to receive an answer meant death. Therefore, all the false prophets of Baal who failed to call down fire were put to death. If Elijah had failed to receive an answer of fire, Elijah himself would have had to die.
Maombi ya Eliya katika mlima wa Karmeli yalikuwa ni maombi ya kufa kupona. Maisha yake yako hatarini, aidha atakufa ama atapona, kati ya yale mawili. Na ilikuwa pia ni vita vya kiroho, vita ambapo kama angeshindwa kupokea jibu ingemaanisha ni kifo moja kwa moja. Na kwa hivyo manabii wote wa uongo wa Baali walikosa kupata jibu ya kushusha moto kutoka juu, na ndio maana waliuawa, kifo ambacho Eliya angepata kama hangepata jibu. Kama Eliya angekosa kupata jibu, ni kumaanisha naye pia angekufa. Ilikuwa kufa kupona.
In such a situation, what kind of a prayer was Elijah's prayer?
Sasa katika hali kama hiyo, maombi ya Eliya yalikuwa ni maombi aina gani?
We can see at the First Kings chapter 18, verse 36.
Tunaweza pata kwenye Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36.
Read it together.
Tusome pamoja. At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, "Lord, the God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel, and that I am your servant and have done all these things at your command."
At that desperate moment, when his life was on the line, he did not pray, "Please save me." Instead, he prayed that people would know that the Lord is God, that I am your servant, and that I have done all that things according to your word.
Tazama, si muda wa starehe, hakuna starehe, ni muda ambapo ako katika hali ya shauku, hajui nini kitafanyika. Maisha yake iko katika hali ya kukufa kupona, hajui nini kitafanyika. Hali kama hiyo, wengi wataomba, tafadhali, tafadhali niokoe na karibia kufa. Hakuomba hivyo, badala yake aliomba ya kwamba watu wafike kujua ya kwamba naye Bwana ndiye Mungu na mimi ni mtumishi wake, na ya kwamba yote haya ambayo nimefanya, nimefanya kulingana na neno lako.
It was a prayer that knew what ought to be prayed for, a prayer that understood God's heart and will, a prayer in harmony with God's heart.
Ni maombi ambayo yaliombwa akijua imenipasa niombe namna gani, maombi ambayo aliomba huku anajua moyo na mapenzi ya Mungu, maombi ambayo yako na uwiano, yanaingiana na moyo wa Mungu vile unataka.
Let us read today's passage, verse 26 again. Okay, we can discover something full of grace. Let us read it while removing the bold was here, bold was here. Even without them, the meaning God intends to convey through this verse is clearly delivered.
Hebu tuonyeshe kwa screen, tunataka kusoma mstari wa 26 tena, somo la leo, na ukisoma kuna kitu utatambua pale. Kuna kitu ambacho kimejazwa na neema pale, na tukisoma, nilikuwa nataka tusome tuondoe maneno yale ya mwisho kuanzia kwa with, hapo kwa with, toa hiyo ya mwisho, usisome hiyo ya mwisho. Bila hiyo, hata ukisoma tu hivyo, ile maana Mungu alikusudia atoe bado inaonekana wazi wazi. Bila with
Here, and now that they not preparing, I want to make some part with thick, thick letter.
Nataka hii maneno iwe nzito zaidi, thick zaidi.
But thick letter, But on screen, I can see the thick part of this verse is this one, with the groanings that cannot be expressed.
Lakini kwa screen naona Expressed. Hiyo part ya with groanings that cannot be expressed ndio ilifaa kuwa thick na tusiisome, tusome bila hiyo.
This part.
Mnaelewa?
Then it's okay?
Amen. Yes.
Okay.
Amen.
Okay, then we read it together.
Haya, tusome bila hiyo with.
Okay, let's begin.
In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the
Holy Spirit Himself
intercedes for us.
For us. Huh? No reading the latter part.
For us. Hiyo ingine hatujasoma.
It's okay to convey this verse 26, the true meaning.
Si tukitoa ambayo tujasoma bado maana ya mstari unakuja tu bado.
The sentence is not affected without it. Then why is this phrase included here? With groanings that cannot be expressed. With groanings that cannot be expressed. With groanings that cannot be expressed. Why is it here when it could have been omitted?
Hiyo sentensi tukitoa hiyo ya mwisho ya kusema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, tukitoa hiyo kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Umesikia? Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tukiondoa hiyo, si bado sentensi itakuwa na maana? Lakini kwa nini imeongezwa? Kwa nini iko pale?
It is asking us to understand his heart. The Holy Spirit is groaning to help you pray as you ought, and he himself intercedes for you. He is asking you to understand the heart of the Holy Spirit.
Ikiongezwa pale ni kutaka kutuomba sisi na tusihi sisi tuelewe hata Roho Mtakatifu anatuombea kwa moyo gani. Inatusihi tuelewe moyo wa Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anaugua kwa kuugua kusikoweza kutamkwa anapotuombea jinsi inavyopasa sisi tuombe, na anazidi kutuombea. Kwa hivyo hiyo ikiongezwa pale ni kutusihi, kutuomba, tafadhali muelewe moyo wa Roho Mtakatifu anapowaombea.
As we live our lives, understanding one another's heart is the secret to happiness. When a husband understands his wife's heart, a wife understands her husband's heart, parents understand their children's hearts, and the children also understand their parents' heart, then the family can become a happy home filled with laughter.
Tunapoishi maisha yetu, kuelewa moyo wa mwenzako ndiyo siri ya kuleta furaha. Wakati mume anaelewa moyo wa mke na mke anaelewa moyo wa mume, mzazi anaelewa moyo wa watoto, watoto wanaelewa moyo wa wazazi, pale ndipo familia itafanyika nyumba ya furaha iliyojazwa na kicheko.
Likewise in the church, when mission groups, home cells, and choirs understand one another's hearts, when the servants of the Lord understand the hearts of the congregation, and when the congregation understand the hearts of the servants of the Lord, the church can become a gracious church, a healthy church, and a growing church.
Vile vile pia kikanisa, wakati katika vikundi vyetu, katika home cell zetu, hata ndani ya kwaya, tunapoelewana mioyo yetu, unaelewa moyo wa mwenzako na anakuelewa moyo wako, ama wakati watumishi wa Bwana, wachungaji wanaelewa mioyo ya washirika na washirika wanaelewa mioyo ya wachungaji, watumishi wa Bwana, pale ndipo kanisa itafanyika kanisa yenye neema, kanisa yenye afya na kanisa inayozidi kukua.
In the first book of Samuel, in the book of First Samuel, there is also a record of Hannah who could not bear children, receiving the answer of conceiving the great prophet Samuel through a prayer that was in harmony with God's heart. That is a prayer that knew what ought to be asked.
Katika kitabu cha Samueli ya kwanza kuna pia rekodi ya Hana. Hana ambaye alikuwa tasa, hakuweza kuzaa watoto, Alipokea jibu la kuzaa nabii mkuu Samueli kupitia maombi, maombi ambayo yaliwiana, yaliingiana na moyo wa Mungu, na maanisha maombi ambayo aliomba akijua anapaswa kuomba nini.
1 Samuel chapter 1, verse 15. Not so, my Lord, Hannah replied. I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine and beer. I was pouring out my soul to the Lord.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha, la hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Oh, Korean Bible, this verse translated in Korean language, harmony with God's heart. But I'm now, after reading this part in, this is NIV, more pouring out my soul to the Lord. A little different translation, but in Korean, the original meaning is now the Hannah was in harmony with God through prayer.
Biblia ya Kiingereza na hata Swahili pia inasema kwa maana nimemimina roho yangu mbele za Bwana, lakini tofauti na Biblia ya Kikorea inaleta maana halisi pale inafaa iseme kwa maana moyo wangu umewiana na moyo wa Mungu.
Hannah's prayer was answered because it was a prayer offered with understanding of God's heart and God's will, a prayer flowing from shared feeling with God.
Maombi ya Hana yalijibiwa kwa sababu yalikuwa ni maombi yaliyotolewa akiwa anafahamu moyo wa Mungu na mapenzi ya Mungu, yaani maombi ambayo alishirikiana hisia zake na za Mungu alishirikiana.
I know this kind of story.
Hadithi kama hii naijua.
A senior pastor of the church in Korea was driving across the Han River Bridge early in the morning to lead a funeral departure service. And he was greatly startled. In Korea, such services are usually held around 5 o'clock a.m. So to arrive on time, one must leave home around 4 o'clock a.m. when it is still completely dark before sunrise.
Mchungaji mkuu mmoja wa kanisa moja pale Korea alikuwa anaendesha gari na anavuka daraja la mto wa Han, na ilikuwa asubuhi na mapema, anaelekea kuongoza ibada ya kuondoa mwili ndio waende kuzika. Sasa alishangaa sana akiwa anaendesha gari, na kule Korea ibada zile hufanyika asubuhi mapema saa 11. Kwa hivyo ndio kwamba afike pale wakati unafaa, inabidi aondoke kwake nyumbani saa 10 asubuhi, wakati bado kuna giza kabisa, jua bado haijachomoza.
Since it was very early and there were few cars on the road, he was driving fast when he saw a strange man dressed in black carrying a bag under his arm, running along the roadway.
Na kwa sababu ilikuwa mapema kabisa, magari machache kabisa yalikuwa barabarani na alikuwa anaendesha kwa kasi kabisa. Ndipo akaona mtu mmoja ambaye si wa kawaida, wa kushangaza, amevaa mavazi meusi na mkononi amebeba mkoba na anakimbia kwa barabara akienda pia mbele.
Because it was still dark and the man was wearing black, he was difficult to see. Suddenly spotting him, the pastor quickly slowed down to avoid an accident. But inwardly, he became irritated, thinking, what a kind of a crazy person is this?
Na kwa sababu bado kulikuwa na giza, yule jamaa alikuwa amevaa nguo nyeusi, kwa hivyo haikuwa rahisi kumuona vizuri ni nani, na alikuwa amemuona tu kwa ghafla. Ndio maana naye mchungaji akasimamisha gari Kwa ghafla, ndio ajiepushe na ajali, huku akitazama yule, lakini ndani ya moyo wake aliudhika kabisa, akajiuliza, mtu mpuzi kiasi gani huyu?
So he pulled up beside him and rolled down the window to scold him. But when he saw the man's face, it turned out to be the associate pastor of his own church. Since they were heading to the same destination, the senior pastor let him into the car and rebuked him. "What in the world are you doing? Have you lost your mind? How can you run across the Han River Bridge like this in the dark early morning?"
Alisimamisha gari akaegesha karibu na yeye na akashusha kioo chini, ndio kwamba amkemee. Alikuwa analenga amkemee, lakini alipoangalia uso wa jamaa akaona ni mchungaji wake anayefanya chini yake kanisani. Na sasa juu alikuwa anaelekea sehemu tu moja, akamfungulia gari na wakaingia ndani. Sasa kule ndio akamkemea vizuri ndani, akamuuliza, ni nini hii unafanya duniani? Nini umepoteza akili yako? Kwa nini unakimbia katika daraja la Han River na ni asubuhi mapema hivi, kuna giza totoro?
The Han River Bridge is very long, over 1 kilometer.
Daraja la mto wa Han ni ndefu zaidi ya kilomita 1, daraja tu.
Then the associate pastor explained that his 2-year-old son had been diagnosed with liver cancer. How painful must it have been for a father to hear that his little boy, only 2 years old, had liver cancer.
Huyu mchungaji wake baadaye akaelezea kwamba kijana wake miaka 2 kwa umri alipatikana na kansa ya liver. Liver ni maini, kansa ya maini. Sasa ukiweza kufikiria ni uchungu kiasi gani eti baba amesikia mtoto wake mdogo, mdogo kabisa, ati miaka 2 tu pekee tayari ako na kansa ya maini.
So intending to donate part of his liver for a transplant surgery, the associate pastor underwent testing. But unfortunately, his fatty liver levels were too high, making the transplant impossible.
Sasa baba alikusudia, huyo mchungaji sasa mdogo alikusudia kwamba atoe sehemu ya maini yake ibandikwe kwenye maini ya mtoto, ndio kwamba arejee apate afya. Akaenda kapimwa, akachunguzwa, lakini bahati mbaya walipata maini yake kuna mafuta mingi, mafuta mingi kabisa, kwa hivyo haingeweza kutumika.
From that moment on, the young pastor decided to run everywhere he went in order to lower his fatty liver levels and donate part of his liver to his young son. He was running across the Han River Bridge that early morning wearing black clothes.
Akaendelea kuelezea ya kwamba kuanzia wakati huo ndipo aliamua kukimbia, anafanya mazoezi akikimbia kila mahali anapoenda, hata kama anaenda kazini ama wapi wapi ni mbio, na aliamua kukimbia ndio ashushe kiwango cha mafuta ndani ya maini yake, ndio itakaposhuka iwe inastahili, inaweza tumika kuweza kuiweka kwa mtoto wake. Na ndio maana hata hiyo asubuhi na yeye pia akielekea kwenye ibada ya kuondoa mwili kabla ya kuzikwa, alikuwa anakimbia kwa nguo nyeusi kwenye daraja la mto wa Han.
He was dressed in black because he was on his way to the funeral service.
Na alikuwa amevaa nguo nyeusi juu katika ibada za mazishi ni nguo nyeusi hutumika.
Do you understand this father's heart?
Unaelewa moyo wa huyu baba?
Though others may call him crazy as he runs across the Han River Bridge, all that fills his heart is how to save his 2-year-old son and how to heal his son's illness. Therefore, without concern for dignity, appearances, or embarrassment, he simply keeps running.
Hata kama wengine wanaweza muona wamuite aliyepagawa na akili, mtu mpuzi anapokimbia katika daraja la mto wa Han, lakini ukweli ni kwamba kilichojaza tu moyo wake hata anafanya hivyo ni jinsi gani tu Ataokoa mtoto wake wa umri wa miaka 2 na jinsi gani mtoto wake atapata uponyaji. Hiyo tu ndio ilikuwa akilini mwake, na ndio maana hakujali heshima yake itashuka aje, hakujali ataonekana aje, hakujali ataibika aje, yeye alikimbia tu.
Whenever I think of the Han River Bridge, I still picture someone running across it. Not the pastor in the black suit carrying a bag and running to save his only with liver cancer, but the Lord himself carrying the cruel cross even now and running to save us who appear strong yet are endlessly weak and trapped in sickness, poverty, sorrow, and despair.
Kila wakati ninapowazia tukio hilo ama ninapowazia daraja la mto wa Han, kwa picha za akili zangu nawazia mtu fulani akikimbia pale, na si yule mchungaji ambaye amevaa nguo nyeusi na amebeba mkoba anataka kuokoa kijana wake kutokana na kansa ya maini, bali nawazia Bwana wetu mwenyewe amebeba msalaba ambao ni wa mateso, hata waleo amebeba, na anazidi kukaza mwendo akikimbia, akilenga moyoni mwake atuokoe sisi ambao kwa mtazamo wa nje tunakaa watu wenye nguvu, lakini kusema kweli tuko wadhaifu, udhaifu usio na mwisho. Tumekwama katika magonjwa, umasikini, huzuni na kukata tamaa.
Why must the Lord still run across the Han River Bridge today? Do you understand the Lord's heart? Can you feel the heart of the Lord who runs with groaning in order to help your weakness?
Sasa nauliza, kwa nini Bwana inabidi mpaka wa leo bado akimbie na msalaba kwenye mfano wa daraja hili la mto wa Han? Je, unaelewa moyo wa Bwana kutokana na mfano huo? Unaweza hisi moyo wa Bwana anayekimbia kwa kuugua kabisa kusudi tu akusaidie katika udhaifu wako?
Do you understand? The heart of the Jesus, the heart of the Holy Spirit.
Je, unaelewa moyo wake? Moyo wa Yesu, moyo wa Roho Mtakatifu, unaelewa?
Today also, run,
Hata leo anakimbia, bado anakimbia akiugua.
without ceasing, running, running with the cross to help us,
Hajaacha kuimba, kukimbia, amebeba msalaba anakimbia, ndio akusaidie matatizo yake atatue.
to help to your problem, to solve.
Je, unaelewa moyo wake?
In conclusion,
Natamatisha sasa.
human beings are called the Lord of all creation and may appear to be strong beings who rule the world. But a life without God is vain, weak, and worthless existence that comes from dust and must return to dust.
Binadamu wanaitwa Bwana wa viumbe vyote, na juu ya hiyo inaweza kaa tuko viumbe wenye nguvu, na ni kweli tunatawala dunia na viumbe vyote, lakini jua ya kwamba maisha pasipo Mungu ni bure, dhaifu na haina maana yoyote. Ni kama kusema ulitoka mavumbini, utarudi mavumbini.
However, although today's passage is only a single verse, it contains a proclamation of God's great love and grace. It is none other than this: the Spirit helps our weakness.
Lakini andiko la leo ni mstari mmoja peke yake, lakini imebeba tangazo la neema kubwa ya Mungu na upendo kubwa ya Mungu, na tangazo hilo si lingine ila kusema Roho hutusaidia katika udhaifu wetu.
What kind of a crisis has come upon your family today? Has the head of the household, whom you trust so much, lost his job or his health? Or is the child you trusted going through the severe adolescence and causing unexpected problems? Has pain come into your life so that nothing you do goes well and you cannot even bring yourself to work?
Nauliza sasa, ni tatizo aina gani limekuja katika familia yako siku ya leo? Je, yule ambaye ndio kichwa cha nyumba ambaye mnamwamini kabisa na mnamtegemea amepoteza kazi ama amepoteza afya yake? Ama yule mtoto ambaye ulimtegemea na ulikuwa na maono makubwa kumuhusu, je, leo hii amelemewa na ujana mwingi na imemsababisha matatizo mengi ambayo haukutarajia?
Ama nauliza, kuna uchungu ambao umeingia ndani ya maisha yako na hakuna chochote ambacho kinaenda vizuri na hauna uwezo hata wa kujipeleka kazini ufanye kazi?
At such times, believe that Holy Spirit Himself intercedes with the groanings that cannot be expressed, helping our weakness, even though we do not know what we ought to pray for. And in the name of the Lord, I bless that the not merely help of the Holy Spirit explained in words and writing, but the actual work of the Holy Spirit's help may appear in the reality of your lives.
Basi kama unashuhudia nyakati kama hizo, amini ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anakuombea kwa kuugua kusikoweza kuelezwa kwa maneno, na anatusaidia katika udhaifu wetu hata kama hatujui jinsi tupasavyo kuomba. Na kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana, na tena nawabariki ya kwamba usije ukashuhudia tu msaada wa Roho Mtakatifu wa kuelezwa tu kwa maneno na maandishi vile natamka sasa, lakini ufike kushuhudia kazi halisi zenyewe za Roho Mtakatifu za kukusaidia zitokezee katika uhalisi wa maisha yako. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
This is the end of today's sermon.
Basi tumefika mwisho wa mahubiri ya leo.
Okay.